Tukianza na taarifa yetu kuu ni kwa mwanaume anayeaminika kuhusika na mauaji ya wanawake wanane ambao miili yao ilipatikana katika jalala la Kware eneo la Embakasi amekamatwa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa upelelezi wa idara ya jinai Amin Mohamed, mshukiwa huyo kwa jina Collins Jumaisi Khalusha alikamatwa leo alfajiri. Mshukiwa huyo amekiri kuwaua na hata kuwabaka baadhi ya wanawake 42 katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Haya yanajiri huku wananchi wakijawa na mori kuhusu ukatili huo, familia za jamaa zao waliotoweka nazo zikimiminika katika makafani ya City ambapo shughuli ya kutambua miili hiyo ilianza kwa kasi. Abdiaziz Hashim anatuandalia taarifa hiyo na utakuwa unaipata hapo baadaye, mtazamaji. Kwingineko ni kuwa miili miwili zaidi ilipatikana leo kwenye jalala la Kware, mtaa wa Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi. Shughuli ya kutafuta miili leo iliendelea bila tatizo, huku maafisa usalama wakiamua kujitenga mbali. Wakazi wa eneo hilo wanaendelea kushinikiza serikali kutegua kitendawili cha mauaji hayo.
Kwa siku ya nne mfululizo, mamia ya wakazi wa mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga walizingira jalala la Kware kushuhudia miili zaidi ikiopolewa kutoka timbo hilo. Licha ya hatari iliyoko katika timbo hilo lenye kina kirefu, watu walijitolea kuingia humo kutafuta miili zaidi. Na punde si punde miili miwili iliyokuwa ndani ya magunia ikapatikana. Wakazi walijawa na hofu wakiendelea kuitaka serikali kutoa majibu kuhusu kisa hicho.
Tangu tuanze kutoa miili hapa, kitu ya kwanza hatujaona usaidizi wa serikali. Kitu ya pili, tunataka kuuliza serikali kwamba anasema hii miili ilitupwa hapa, ajui kama ni mtu alifanya nini. Tunauliza vizuri, hii police station iko hapa, kazi yao iko hapa ni ya nini?
Hata mtu mwanamke anafunikwa anawekwa kwa takataka ni jambo la kuhuzunisha sana, na ingali tuko na serikali.
Mbona serikali isingililie hii kitu katikati, iweze kuonyesha mwananchi wale watu wamezama kwa hii maji ni watu wangapi?
Rais William Ruto aliyekuwa katika kaunti ya Nakuru aligusia swala hilo.
Those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens.